Haya ni makazi ya baadhi ya wakazi wa eneo la Jangwani jijini Dar es Salaam. Na kama unavyoona shughuli wanaendelea nazo kama kawaida na maisha yao yalivyo kawaida. Lakini wakazi hawa ni miongoni mwa watu ambao wanatakiwa kupisha eneo hili kwa ajili ya uendelezaji wa mradi ambao unafadhiliwa na Benki ya Dunia. Lakini wanaondokaje? Hawa wanatakiwa kulipwa fidia ili waweze kutoka katika eneo hili kwa ajili ya kupisha mradi huu. Lakini wakati ambapo mamlaka husika zinaendelea kufanya tathmini ya kiasi gani cha fidia wanatakiwa kupewa, tayari baadhi ya wananchi wameshaanza kuonyesha dhamira ya kutokuridhishwa kwa kudai kwamba kiwango cha fedha ambacho wanatakiwa kulipwa bado wanadai kwamba ni kidogo, jambo ambalo hawatakidhi mahitaji yao, ikiwa ni pamoja na kuhama, lakini pia kwenda kujenga nyumba maeneo mengine ambayo wanakwenda.
Hatujapingia mradi, ila malipo waliotupa ni madogo mno, machache mno. Kwa hiyo sisi tunapingia hapo tu. Kwa mfano ardhi, kwenye gazeti lao la serikali, kwenye makaratasi yao ya serikali wameandika square mita moja kwa kipande hiki ni 105,000, chini ya 100,000 kamili. Lakini kwenye hesabu walizoleta hatukuziona ardhi kuwekwa, hakuna malipo ya ardhi.
Walosaini kwa hela ndogo, mwingine akikataa analazimisha saini, kwani unataka bei gani? Ambaye atakaye kiasi fulani na kuongezea. Sasa kilichoshangaza kitu gani? Hii hela nyingine inapatikana wapi? Ikiwa sisi wengine tunalipa hela ndogo kama hii, afu wengine wanaongezwa hela hapo hapo kwa hapo.
Kwa hiyo tunataka tulipo kutokana na mahesabu ya sasa hivi.
Na hatumtaki huyu Alec Contract ambaye ametufanyia thamani kinyume na makubaliano, amekiuka kila tulichokubaliana. Otherwise warudie zoezi na msamini ambaye sisi tutaridhika naye.
Jumla ya wananchi 2592 ndio ambao walifikiwa na wananchi 2214 walifanyiwa tathmini na 211 hakujitokeza kabisa, na katika hao waliokataa malipo ni 167. Hali hii imetusababisha kutafuta mamlaka husika ili kuzungumza nao na kutoa ufafanuzi juu ya vigezo ambavyo wametumia katika kulipa fidia ya wakazi hawa ambao wanatakiwa kupisha mradi.
Kwa eneo lile tuliambiwa kwamba ile eneo ni eneo ambalo limekuwa declared kwamba eneo hatarishi na kwa hiyo halina thamani, yani thamani yake ni zero. Kwa hiyo ndio maana ardhi kwenye ile sehemu haijalipwa. Zilizolipwa ni zile properties tu ambazo zimekutwa pale pale kwenye ile eneo. Kwa mfano kama ni nyumba, kama ni mazao, vitu vya namna hiyo ndio ambavyo vimelipwa. Na utaratibu wa pili unaofuata ni kuwasilisha daftari sasa kwa mthamini mkuu wa serikali, yani Chief Valuer, kwa ajili ya kupitia, na yeye pia huwa anakuwa na muda wa kuangalia na kutoa maoni yake kama akiona hajaridhika na namna ambavyo ukokotoaji ulivyofanyika na taratibu zilizotumika, ataturudishia kutuambia tufanye marekebisho ambayo anaona yanapaswa kufanyika.
Zaidi ya wananchi 11,000 watafidiwa, na vigezo ambavyo vya kupata malipo ya fidia ni kwa wenye nyumba, wamiliki wa ardhi wenye hati na wapangaji ambao katika eneo hilo la bonde la Mto Msimbazi ambako kutajengwa City Park na daraja la juu la kisasa, na idadi ya nyumba zitakazolipwa fidia ni 3291 na wapangaji wenye mikataba. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Azam TV, burudani kwa wote.